Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Ukiangalia serikali yetu kama ya Tanzania, mi sijai kusikia labda Wakushi yani wametoa mswada wao labda kwamba wanaelezea kama ya mambo tunayojadili hapa.
Mm. Mm.
Wakushi wako binafsi tu wao na mambo yao tu ya kirasta huko bingi zao nini, lakini sidhani kama serikali ukiiendea na proposal yako iliyonyooka kwamba eti itakukatalia au haitosikiliza.
Mm.
Kwa hiyo inafaa tukae chini kuwaza kwa busara zaidi. Serikali ipo na haya mambo serikali wanayatambua na yaliachwa toka kipindi hiyo, kwa sababu hii serikali ya awamu ya sita. Ukifika pale na haya mambo watachambua kuanzia serikali ya kwanza na watasema anachosema huyu ni kweli. Kwa hiyo sasa ni sisi tu wenyewe sasa kukaa chini vizuri.
Mm.
Haki ya Mungu, serikali ipo kwa ajili yetu man. Mimi naamini hiyo kitu man kabisa, kwa sababu tumeshakutana na baadhi ya wakubwa wengi sana wana appreciate.
Umeona bana. Mm.
Hujai kutana na viongozi wanakuambia yes Rasta, yes Rasta, wanatambua kiasi kwamba sasa ni nyie Rasta hamjajionesha kwamba bwana na sisi tupo, tuna mambo haya na haya na haya na haya, serikali yetu lazima inatambua na mambo yapo.
Mm.
Kama taasisi ya Tanzania Rastafari Movement, toka mimi nimekuwa Rasta nimeisikiaga tu hii taasisi, lakini sijasikia hata siku moja labda imeenda serikalini ikaongelea labda jambo la kusema kwamba labda kuna historia ya hivi na hivi kwamba sisi wa Afrika bwana, au labda sisi Rasta tunaiongelea serikali, tunaiomba jambo hili na hili tusaidie. Kila siku tunasikia wenzetu wanasaidiwa na serikali man.
Mm.
Sisi tuko nyuma tu kwa kuogopa. Kumbe tuko right, tunajiona tuko wrong, lakini serikali haina shida.
Yeah, man.
Mimi naamini hivyo, yani kwa mimi ninavyoamini serikali inatusubiri sisi.
Mm.
Kwa sababu kuna kipindi Mwanza walikutwaga sijui na mkuu wa mkoa wanapiga ibingi pembeni ya barabara.
Mm. Ngoma zile ya.
Yule mkuu wa mkoa alipopita pale alikuta bendera ya CCM na bendera ya Rasta.
Mm.
Akasimamisha ule msafara, akamwambia pale kuna nini? Mbona kuna watu wamekusanyika? Na baba na wale ni Rasta wanafanya maombi pale. Akasimama akaenda pale. Wale jamaa wakaulizwa, nyinyi bana hapa ni nani? Wakajieleza vizuri na wana mwenyekiti wao, wana katibu wao na nini. Wakaambiwa na serikali, sasa nyinyi mnahitaji serikali wafanyie nini? Wengine wakaomba uhuru bana, urasta tusinyolewe.
Mm.
Wengine wakaomba uhuru, si unajua mambo yao tena.
Vitu vyetu hivi.
Sasa vitu vyetu hivyo. Sasa utaniambia serikali haitusikilizi?
Mm.
Serikali inatusikiliza, ila hatujitokezi man. Kama hii hema iko hapa kwa Pole, wewe unafikiri hapa Arusha kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa nini?
Yeah, man.
Mkafika pale mkatoa hoja yenu kwamba labda kama watoto wetu wanatakiwa waende shule na dread, wasinyolewe, tutambulike na sisi ni jamii ya watu fulani.
Mm.
Sasa mkijitokeza, kwa nini serikali isiwasainie na kuambia ni sawa bwana, hivi natakiwa watu kwa sababu kuna haki za binadamu.
Yeah, man.
Kwa hiyo kwa serikali mimi silaumu sana, mimi nachoangalia ni sisi wenyewe binafsi kuwa na ile confidence sasa, kuacha ule uoga na kuona kila siku tuko mafichoni na kuona nani, hiyo tuondoe. Ukijitokeza kwenye serikali, serikali za sasa hivi, unajua watu wa sasa hivi wamekuwa na wana maono sana, tofauti na zamani.
Mm. Na zamani.
Kwa sasa hivi ni kujitokeza tu, mimi ndo ninachoona.
Caribbean Experience. Experience.